بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu cha Itihaful Anam bi ahkami siyam. Tuko katika masala ya sita. Anasema istihbabu talaffudhi binniyati fi sawmi wa ghairihi min alibadati, kupendezwa au kupendezeshwa kutamka nia katika saumu na isiyokuwa saumu katika ibada, kama ilivyokuwa katika Safina amesema an-niyatu qasdu shay'in muqtarinan bilfi'l, tamam, wa mahalluha alqalb, tamam, wa talaffudhu biha sunnatun. Kwa hiyo kutamka nia ni sunna. Anasema mahallu niyati almu'tabaru shar'an alqalb, pahala pa nia panayozingatiwa kisheria ni moyo. Moyo ndio unazingatiwa katika masala ya nia, na ndio maana katika swala ukiona swali ukipitisha moyoni unaswali alasiri, lakini ukatamka dhuhuri inahesabika nini? Alasiri. Wala takfi niyatu billisani duna alqalbi qat'an, na haitoshelezi yafahamu na kutia nia kwa ulimi pasi na moyo qat'an, kwa kukata, hakuna mjadala. Wala yushtaratu talaffudhu biha qat'an, wala hakuna sharti pahala popote kutamka nia, kama qalahu an-Nawawi fi Rawda, kama alivyosema Imam Nawawi. Lakinahu, lakini yundabu, inasuniwa kutamka nia liusaida lisanu alqalba, ili moyo ulimi usaidie moyo. Kwa hiyo unapotamka usalli fardha dhuhri au nawaitu sauma ghadin, ni ukumbusho kwa moyo wako kwa unachotaka kufanya. Wa mimma yadullu ala istihbabi talaffudh binniya, na yanayojulisha kule kusuniwa kutamka nia fi saumi wa ghairihi min alibadati, katika funga na isiyokuwa funga katika ibada. Ma yali, ni dalili zifuatazo. Ya kwanza, thabata ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imethibiti kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu talaffadha binniyati fi sawmi wa kadha alhajj, huwa alitamka nia katika saumu na nini hija. Faqad warada anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi imepokelewa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam annahu dakhala dhata yawmin, aliingia siku moja ala sayyida Aisha radhiyallahu anha, kwa sayyidatina Aisha. Faqala hal indakum min shay'in, je, kuna chochote? Faqalat la, akasema hapana, maana kuna kitu cha kula. Faqala fa inni idhan saimun, basi mimi nimefanya nini? Nimefunga. Rawahu Muslim wa ghairu. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, musmi'an nasi, akiwasikilizisha watu, fi ihramihi bilhaji, katika ihram, katika kuhirimia hija, labbaika biumratin wa hajj. Hiyo ni nia vile vile. Rawahu Muslim. Wa hadha talaffudhun binniyati qabla al-amal, na huko kutamkania kabla amali, kabla ya kitendo, kabla ya ibada. Walam yamna'ahu ahad, na wala hakuzuia mtu yote, hajakataa mtu yote. Wasaumu walhajj ibadatani, na saumu na hija ni ibada mbili. Wakadha tahara wasala, na vile vile tahara na sala ni ibada vile vile. Wala tafriqa bainaha, wala hakuna tofauti ya saumu, hija, wala sala wala tahara, zote ni ibada. Walqiyas yadkhulu fil ibadati ala sahih, na qiyasi inaingia katika ibadati katika kauli iliyo sahih.
Min aqwali al-usuliyina, katika aqwali za watu wa usuli. Kwa katika usulul fiqh qiyasi inakubali katika nini? Ibadati. Shafahamu bana? Dalili ya pili fi alhadith as-sahih al-mashhur, hadithi iliyokuwa sahihi, innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wa huwa yadullu, nayo inajulisha ala annahu la budda fil a'mali, huwa hapana budi katika amali, wa minha al-ibadat, na miongoni mwa hizo amali ni ibada, min niyatin, kutia nia, fahuwa yushtaratu nia wa yatlubuha, basi inasharatizwa kutia nia na ndio inavyotakiwa. Wa niyatu mahalluha alqalb, na nia pahala pake ni moyo. Walati biha lafdhan wa qalban, na yule mwenye kuleta nia kwa kutamka na kwa moyo, yuaddu mumtathilan lilhadithi, anahesabika kuwa amefuata hadithi, wa amilan bihi, na anaifanyia kazi hadithi hiyo. Hiyo dalili ya pili. Dalili ya tatu anasema thumma inna talaffuz, kisha huko kutamka binnia, kutamka hiyo nia, kharij alibada, nje ya ibada, kasalati laisa dakhilan fiha, fahamu, si ndani ya ibada. Siku zote nia ni nje ya ibada, sio ndani ya ibada. Hatta yakuna mu'thiran fiha, mpaka ikawa inaathiri, wa yakunu ibadatan, na ikawa ni ibada. Bal huwa kalkalamu almubah qabla salah, bali hiyo nia ni kama maneno yaliyokuwa yanafaa kusema kabla ya nini? Kabla ya sala. Walam yarid, na haikutokea au haikupokelewa, man'u talaffudhi, kuzuia kukatazwa kutamka, biha, hiyo nia, la min alkitabi alaziz, sio kwenye Qur'ani, wala min sunnati almutahhara, wala si katika hadithi. Hakuna pahala ilipoandikwa kwa usitamke nia, bali imepokelewa Mtume ametamka nia. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja mwanamke mmoja kumuuliza vipi atie nia ya hija, akamwambia quli nawaitu alhajja wa haramtu alayhi lillahi ta'ala. Kwa hiyo hii ni pia ni dalili kwa Mtume alimwambia nini? Sema. Hakumwambia nuia, akamwambia nini? Sema. Kwa hiyo pia inakuja kwa kutamka nia ni nini? Sunna. Madhahibu ulama fi hukmi talaffudh bin nia, madhhab za maulama katika hukumu ya kutamka nia. Kwa madhhabu Shafi'i tunajua ni sunna. Je, madhhabu zingine vipi? Awalan, madhhabu Shafi'iyya, madhhabu al-Imam Shafi'i anasema nassa ala istihbabi talaffudh bin nia, wametaja katika usunna wa kutamka nia jam'un min fuqaha Shafi'iyya, kundi katika wanavyoni wa Kishafi'i, minhum, katika wao al-Imam an-Nawawi fi kitabihi al-Minhaj fi al-Fiqh, faqala wan-niyatu bilqalbi. Imam Nawawi kwenye Minhaji anasema na nia ni moyoni, wayundabu nutqu qubaila takbiri, na ni sunna kuitamka kabla kidogo ya takbiri, ai fi sala, katika sala. Qala sharihu muallilan an-nadb, amesema yule ya sherehe katika sherehe ya al-Imam al-Khatib Sharbini akitolea dalili au akitolea sababu ya usunna huo, anasema liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi usaidie nini? Moyo. Waliannahu ab'adu anil waswas, na kwa sababu kule kutamka nia iko mbali sana na nini? Wasiwasi. Ukitamka nia ukategemea kile ulichokitamka ndio ukapitisha moyoni, huwezi kuwa na wasiwasi. Lakini kwa sababu pale unakuwa ule mgongano unaopatikana kwa vile tunavyosoma madarasani, na ndio maana inapatikana wasiwasi. Waqala al-Allama Ibn Hajar al-Haytami fi kitabihi al-Minhaj al-Qawim fi babi as-sawm ma nasuhu. Na amesema al-Imam Ibn Hajar katika kitabu chake Minhaj al-Qawim, ni sharh ya Muqaddimatul Hadramia, katika mlango wa somo anasema wa innama tajibu bilqalbi, na hakika inawajibika nia kwa moyo, wa yusannu talaffudhu biha, na ni sunna kufanya nini? Kutamka. Waqala al-Allama Ibn Allan al-Shafi'i, na amesema al-Imam Muhammad ibn Allan al-Bakri al-Shafi'i, huyu ni katika wajukuu wa Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na katika kitabu chake Al-Futuhat Rabbaniya Sharh al-Adhkar an-Nawawiyya, Sharh al-Adhkar. Huyu kafanya sharh vitabu vingi, amefanya sharh ya Riyadhus Salihina, shafahamu, anaitwa Dalilul Falihina, amefanya sharh ya al-Adhkar, ndio hiyo Futuhatu Rabbania, shafahamu bana, na ana vitabu vingi. Amefanya sharh ya Burda inaitwa Dhukhr wal Idda. Ana vitabu vingi na vitabu vyake vina fawaidi nyingi sana. Anasema yusannu nutqu biha, sunna kutamka hiyo nia, ai binnia, liyusaida lisan wal qalb, ili ulimi usaidie moyo. Waliannahu sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam nataqa biha fil haji, alitamka nia kwenye hija. Faqisna alayhi saira alibadati, basi tumefanyia kiasi ibada zote zilizobaki. Wa adamu wurudihi, na kuwa kuto kupokelewa huko, la yadullu ala adami wuquihi, haijulishi kuwa haikutokea. Wa aidan, na vile vile tufahamu, fahuwa sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yati illa bil akmal, hafanyi ila iliyokuwa nini kamilifu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo analolifanya ila ambalo ni nini kamilifu zaidi. Wa huwa afdalu min tarkihi, nayo ni bora kuliko kufanya nini kuacha, bora kutamkania kuliko kuacha. Wanaqlu dharuri hasilun, fahamu bana, na nukuu fahamu bana ya lazima hasilu imepatikana, liannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yuwadhib ala tarki al-afdal tula umrihi, kwa Mtume hakudumu na kuacha kilichokuwa bora zaidi katika umri wake wote. Kama imetokea mara moja moja, badala ya kufanya ilikuwa kamilifu akafanya chini yake, labda kwa sababu ya kufundisha. Fathabata, basi ikathibiti, annahu fi nahwi alwudhui, kwa mfano wa udhu, wa salati, na sala, biniyati, kwa nia, maa nutqi, pamoja na kutamka. Walam yathbut, na haikuthibiti, annahu tarakahu, tafahamu bana, kuwa amewacha kutia nia. Washaku la yuaridu alyaqin, na shaka haiwezi kupinga yaqini. Jambo ukiona la shaka, waje Mtume alitamka nia au hakutamka nia, yaqini ni kuwa haikupokelewa kuwa hakutamka nia. Tafahamu bana. Kwa hiyo shaka haiwezi kukata nini yaqini. Anasema wa min thamma, basi huko ajmaa alayhi al-umma fi sairi al-azmina, wamefanya ijmai umma wote katika zama zote. Wa bima dhukira, na kwa yale yaliyotajwa, indafaa, yanakwepeka au tunapinga, ma shanna bihi Ibn al-Qayyim, kwa yale aliyoyatia makovu Ibn al-Qayyim fil hadi, yafahamba na ala istihbabi talaffudhi binniya, kule kusuniwa kutamkania kabla takbirati al-ihrami. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake cha Al-Hadi, fahamu bana, ametia makovu au ametia madoa kauli ya kusema kuwa ni sunna kutamkania kabla ya takbira. Kwa hiyo anasema kwa haya tuliyotaja ishatosheleza kuwa ni hoja kwa maneno aliyotoa Ibn al-Qayyim. Thaniyan, madhhab mengine anasema madhhabu al-Hanafia wal-Malikia wal-Hanabila. Qala al-Allama Ibn Abidin, hii madhhab ya Imam Abi Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal. Qala al-Allama Ibn Abidin, Ibn Abidin ni mwanachuoni wa Kihanafi, fi hashiyati Radd al-Muhtar. Radd al-Muhtar ni kitabu ambacho takriban zaidi ya juzu 6 hivi. Anasema watalaffudh inda al-iradati biha mustahabun huwa al-mukhtar, na kutamka wakati wa kutaka kutia nia imependezeshwa, nayo ni kauli iliyokuwa ni mukhtar, kama katika madhhab ya Imam Abi Hanifa. Hii ni kauli ya madhhab ya Imam Abi Hanifa. Qala al-allamatu al-Bahuti al-Hanbali fi kitabihi Kashaf al-Qina'. Hii sasa inaelezwa madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Baada an dhakara al-khilaf, baada ya kutaja khilafu fi talaffudh bin-niyya, ya kutamka nia, wa anna al-madhhaba, na kwa madhhabu yao istihbabu talaffudhi, huwa ni kufanya nini? Kupendezeshwa wa usunna wa kutamka. Maana nasu ukasema yafuatayo, wastahabbahu ay at-talaffudh bin-niyya, na wamependezesha kutamka nia sirran, kwa siri, ma'al qalbi, pamoja na moyo, kathiru min almutaakhirina, wengi katika wanavyuoni, liyuwafiqa lisan alqalb, Ili ulimi uwafikiane na moyo. Qala fil insaf. Wal wajhu thani, na kauli ya pili, yustahabu talaffudhu biha sirran, inapendeza kutamkania kwa siri. Wa huwa almadhhab. Qaddamahu fil furu', ametanguliza katika furu'i, maana yake katika masaili aliyokuwa ametangulia. Wajazama bihi Ibn Ubaidan والتلخيص وابن تميم وابن Razin. Qala Zarkashi huwa aula inda kathirin min almutaakhirina, hivyo ni bora kwa wengi katika wanavyuoni. Mutaakhirina maana yake ni wanavyuoni wa baadaye. Kuna mutaqaddimina, hao ndo na Imam Shafi na huko juu huko, alafu mutaakhirina wanakuja baadaye. Intaha. Wakadha qala Shihab al-Futuhi wa huwa al-madhhab bwana, wa mansusu Ahmad, na nasi ya Imam Ahmad, wa jam'un muhaqqiqin, na wengi katika muhaqqiqin wa madhhabi yao, khilafuhu, kinyume na hayo. Qala Sheikh Taqiyuddin wa huwa as-sawab, nayo ndo sawa, illa fi ihram, illa katika ihramu, shafahamu bana, anatakiwa atamke nia. Wa yati fi mahali, na itakuja pahala pake. Wa fil furu'i wa tanqih, na katika vitabu hivyo. Watabi'ahuma fil muntaha, yusannu nutqu biha sirran, ni sunna kutamka nini kwa siri, lima taqaddama, kwa aliyotangulia. Faja'alahu sunnatan wa huwa sahwun, shafahamu, basi wameifanya kuwa ni sunna na huko ni nini? Kupitiliza. Inda man yufarriq baina almasnun walmustahab, kwa wale waliotofautisha kuna kitu kilichokuwa sunna na kitu kilichofanya nini, kilichopendezeshwa. Wao kwao sunna na mustahab vitu vili tofauti. Shafahamu bana, sunna na mustahab vitu vili tofauti. Kwa hiyo wao kwao wanasema ni yustahabu, mshafahamu bana, wanasema yustahabu, inapendezeshwa kutamkania, sio sunna. Kama yu'lamu min kalamihi fi hashiyati tanqih, kama inavyojulikana katika maneno yake katika kitabu hicho Hashia Tanqih. Wa sahih annahu la farqa bainahuma, na sahih kuwa hakuna tofauti baina ya sunna na nini na istihbab au mustahab. Fa fi kalamihi nadharun wadihun, basi katika maneno yake pana jambo hapa natakiwa pafikiriwe. Wa ala fardhi an la yakuna huwa sahih, na tukichukulia kuwa hiyo sio kauli sahihi, fala yanbaghi, basi haitakikani, fala yanbaghi, basi haitakikani nisbatuhuma, kunasibishiwa hawa wenye furu'i na tanqihi, ushafahamu bana, ila sahwi, kuwa hawa bana wamepitiliziwa. Kwa nini? Lijalalatihima, kwa utukufu wao, wa tahqiqihima lilikhtilafihi, na tahqiqi yao na hali ya kwa jambo lenyewe lina khilaf. Hadha naql min kutubi alhanabila, hizi ndo nukuu katika vitabu vya madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Wa fihi raddun ala mudda'i al-intisab limadhhab alhanabila, na ndani yake kuna mrejesho kwa wale wenye kujinasibisha na madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wa hum ala khilafihi, na wao wako kinyume na haya yaliyotajwa hapa, fi hadhihi almas'ala, katika masala haya, wa amthaliha, na mfano wake. Kwa ufupi, na madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wao kwao pia kutamkania nini? Sunna, lakini tu utamke kwa siri siri, usitamke kwa sauti kubwa. Basi fahamiana haya. Madhhabi ya tatu, nassa wa nassa fuqaha al-malikiya, wametaja mafuqaha wa madhhab ya Malik ala jawazi talaffudh binniya, kufaa kutamkania, lakini al-aula tarkuhu indahum, lakini wao bora kwao usitamke. Wamesema inafaa kutamka, lakini bora usifanye nini? Usitamke. Faqad jaa fi sharh as-saghir wajaza talaffudh biha, na yafaa kutamka hiyo nia. Wal aula tarkuhu fi salatin au ghairiha, fahamu, na bora kufanya nini? Kuacha kutamka katika sala na katika ibada nyingine. Wa hiya fardhun fi kulli ibada, na hiyo nia ni nini? Ni faradhi katika kila ibada. Kwa hiyo wao wanakubali nia ni faradhi, Yafaa kutamka, lakini akamwambia bora ufanye nini? Uache. Wa'allaqa Sawi fi alhashiyati ala dhalik faqala qawluhu wal aula tarkuhu. Shafahamu bana, na bora kuacha. Hapo aliposema bora kuacha kutamkania, anasema yustathna almuwaswisu, hapo anavuliwa mwenye wasiwasi, ama mtu mwenye wasiwasi, fayustahabu lahu talaffuz, shafahamu, basi itapendeza kwake kutamka, liyadhhaba anhu allabs, ili muondokee kule kumchanganya kumkanganya kanganya, kama fil Mawaq, kama katika kitabu cha Al-Mawaq. Ufahamu hapo, Alimamu Sawi ni mmoja katika maimamu wakubwa madhhab Malikia, na yeye ndo aliyofanya hashia ya Jalaleni, ndio ile hashia Tusawi. Yeye ni mwanachuoni wa madhhab ya Malik, lakini kitabu chake kinatumika kwa madhehebu zote. Tafsiri ya Qur'ani ile hashia yake inatumika kwa madhehebu zote. Ushafahamu bana, hashia Tusawi, na ina fawaidi nyingi sana. Sawa hapo eh? Kwa hiyo tumefahamu kuwa katika madhehebu yao yafaa kutamkania, lakini bora kuto kutamka ila kwa mtu aliyekuwa nani, muwaswis, mwenye wasiwasi. Sawa hapo. Falqaulu bi anna talaffudh binniyati sirran ma'a alqalbi bid'atun, basi hii kauli ya kwa kutamkania kwa siri pamoja na moyo ni bid'a. Bidawa kwa kudai annahu lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ashabihi wala masahaba, huwa qaulun mardud, ni kauli yenye kurejeshwa. Faqad thabata talaffudh binniyati anhu sallallahu alaihi wasallam, basi imethibiti kutamkania kwa mtume sallallahu alaihi wasallam fil haji, katika hija, wa saum na saum, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Thumma qisa ala dhalika sairu alibadati alukhra, kisha imefanywa kiasi ibada zingine zote. Walqiyasu shar'i hujjatun, na anasema mwandishi qiyasi ya kisheria ni hoja inda aljumhuri min asahaba, katika kwa kundi kubwa la masahaba, watabiina walfuqaha, na watu wa fiqhi, walmutakallimina, na watu wa usuli. Wa huwa aslun min usuli sharia, nayo ni msingi katika misingi ya sheria. Walaalla fima taqaddama dhikruhu alkifaya, basi huenda kwa hayo tuliotaja nyuma huko yanatosheleza liman arada alhidaya, kwa mwenye kutaka uongofu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio anayetambua zaidi.